Niambia nini? Nataka mtoto wangu.
We?
Juu ya nataka mtoto wangu.
Acha kupigana, acha kupigana, acha kupigana. Acha kupigana.
Nataka mtoto wangu.
Acha kupigana.
Nataka mtoto wangu.
Hebu ngoja. Acha kupigana.
Nataka mtoto wangu.
Acha bro. Wala acha kupigana bro.
Nataka mtoto wangu.
Acha, acha.
Nataka mtoto wangu.
Acha kupigana bro. Acha bro, acha kupigana wallahi.
Unaweza nipea mtoto wangu kwanza? Unaweza nipea mtoto wangu kwanza?
Ai ai ai. Acha kupigana.
Mtoto wangu.
Acha kupigana bro, acha. Bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama BrightonTheePL. Ukiniona hapa juu nimekuja kufanya ile kazi yangu ya kawaida inajulikana kama Couple Loyalty Test. So nimefika hapa haya maeneo ya Imara Daima, nataka niangalie watu fulani hapa nilikuwa nimesanitize nione kunaendelea vipi. Yani ni short nimekuja kufanya kitu kinajulikana kama follow up. Thank you guys kwa kunifikisha pale 50,000 subscribers. Na unajua kufika 50,000 subscribers pale jamani si kazi ambayo ni ya mchezo. Yani nawaambia shukrani tena zaidi, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa wale ambao hawaja subscribe kwa hiyo channel yangu jamani, fikeni pale subscribe, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, tunaelekea 100,000 subscribers. Pale nyumbani bwana niko na mtu wangu wa power anajulikana kama LevyneTv. LevyneTV ako 43,000 subscribers, anaelekea 50,000 subscribers. Finyeni pale alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, nataka tufanye hii kitu. Niko na huyu mwanadada hapa. Huyu mwanadada ni yule ni drama queen. Alisema ya kwamba tulimsanitize tukapata ya kwamba ana cheat. Na alikuwa na guts jamani, nawaambia baada ya kucheat yeye ndo anapigana na anyway, sisemi jambo. Ulikuwa unaitwaje by the way? Nimesahau jina lako pale.
Naitwa Tracy B.
Tracy B. Wewe ndo yule mwanadada ambaye uko na drama mengi sana.
Sio sana, utangoja uchapwe hata kama umepatikana na makosa. Yes, ngoja nichapwe.
Hebu apologize kwa mafansi pale. Unajua kupigana na mwanaume na bado wewe ndo umecheat ni kitu kingine ambayo si ya kawaida pale.
Guys, I'm very sorry. Nilipata tu nimejitetea. Hawezi ngoja ungongwe. Nilipata tu nimejitetea.
Lakini ile kujitetea yako ilikuwa extra, yani ilikuwa imepita pale bana, eh?
Sio sana bado unacheza. Ai, siwezi ngoja nichapwe. Lazima nijirudishie.
Alright, unajua mimi nikifanya hizo couple load test na ensure ya kwamba jamani kila kitu pale iko clean. So nataka tutafute yule jamaa wako wa kawaida pale anaitwa BonVee, tusikie rada yake ni gani, mtoto wake anaendelea vipi. Ulisema anaishi pale juu, si ndio? So nataka tumfikie pale, alafu kama hatujamaliza hii show, si ulikuwa unataka mtoto wako ama unataka mtoto wako?
Kwani tena unataka kumleta? Mimi tangu hiyo siku nilijaribu kumcall, ameni block everywhere. Na as you can see niko na uchungu sana juu na miss kuona mtoto wangu. Kitu ya kwanza juu alienda na yeye from that day. So sijamuona of late. Nataka tu hata nione mtoto. Mi hadi sina haja na yeye, sitaki kujua juu alienda. Nataka tu nione mtoto kwanza Brighton.
So the only thing you want, unataka upatane na mtoto wako pale, umuone alafu urudi.
Hata nione anaendeleaje ya. Hiyo tu ndio kitu nataka.
Oh, unajua kazi yangu inakuanga safi pale, lazima nihakikishe ya kwamba hata kama ulipatikana ukicheat, umewaleta wale watatu ambao ulikuwa na cheat na wao, tuwalete kwa ground ndo tu solve hizo vitu. Kama haitawezekana uwalete pale jamani, ni kama hii kazi yangu itakuwa ni ya bure. Nataka uni promise kwamba tukiendelea kufanya hii follow up, utaleta wale wengine mwenye hadi ulisema ni baba mtoto, ndipo sasa tujue mambo yanakuwa vipi.
Hao
Unaelewa, tunasikizana naye.
wengine ni wawili. Yeye ndio alikuwa watatu. But katikati ya wote kuna baba mtoto, lakini mi nilikuwa napenda BonVee. Unaona?
So BonVee unampenda zaidi ya kumpenda, ila mtoto si wake, naye pia akilini anajua mtoto ni wake.
Yeye anajua mtoto ni wake juu yeye ndo anamlea na yeye ndo ako karibu na yeye. Lakini babake mtoto mimi mwenyewe ndo najua na siko ready kusema kwa sasa.
Ulisema kitu ambayo ilifanya ukamchiti pale, game yake ya kitandani pale iko chini.
Iko chini everything, kucontribute kwa nyumba, hata pesa and that unajua mwanamke haezi yani haezi vumilia kwa hali kama hiyo.
Ha contribute.
So mi nikaona ni vizuri nikuwe na backup.
Ukawa na backup.
Yeah.
Lakini kuangalia hivi uko nicely dressed, eh? Like nani alikufanya hii dressing? Eh?
Ni mimi tu mwenyewe.
Ni wewe tu mwenyewe. Na yule mwingine ama BonVee yeye afanye kazi yote pale.
Hiyo sitasema lakini
Hiyo hautasema. Anyway, director, naomba tusonge zaidi ya kusonga, tufike pale tuone kama itakuwa vipi, ndo tuone mambo yako jamaa namna gani.
So mimi nikuulize like we kitu nataka ni mtoto wako tu.
Kenye nataka ni nione mtoto wangu kwanza anaendeleaje, amekula juu wakati nimekuwa na yeye amekuwa akikula healthy, hata wewe unajua. Mafans hata wanajua mtoto wangu amekuwa healthy. So kitu nataka kwanza ni nimuone mtoto wangu, nimuone, sina haja na BonVee mimi.
Mtoto wako ndiye unataka peke yake.
Nataka nimuone. Juu nimekaa sana bila kumuona tangu hiyo siku.
So mahali popote ambapo unapata mtoto wako, director BonVee ndo yule pale. Hebu rudi hivi. Umemwona pale? Sijui kama una ndo yule mtoto wako amemshika vizuri jamaa, jamani anajua kulea mtoto. Ah, asikuone. Wewe songa hivyo. Asikuone. Umemwona? So unataka ubaki hapo, alafu nitakuita. Hebu pita hapa pole pole, karibu na gari hivyo. Sitaki akuona, akikuona itachoma. Pita hapo pole pole. Hajaniona, sijui kama atanijua guys eh. Nataka hii kitu tuifanye privately, hata sitaki ajue kama tuna record. Alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Wewe ningoje hapo. Director, acha huyo abaki hapa. Si hapa ako fit, hebu muangalie. Si hapa ako sawa. So sitaki BonVee ajue kama anaendelea kumrecord ama kitu inaendelea pale. We, acha yule baki hapo. Acha baki hapo. Ah. So BonVee sijui itakuwa vipi. Kaka, mambo vipi bana?
Poa poa.
Muda mwingi jamani.
Niko bana.
Lucky Dube. Niaje bro?
Poa poa.
Hey, jamaa unachangamka bana. Baba anakulisha. Amekupea nini?
Na pia toria
Hmm?
ya
Mwangalie kwanza ukimwambia.
Baba anakupenda? So bro, mambo vipi bana? Ile siku tulikuwa tumewasanitize pale mambo yakaenda yakaumana nini nini.
apia goma.
Nimeona leo nikutembelea hata kama sikuwa nimekuambia nakuja hapa. At least tupige story mbili tatu nijue inakuwa vipi, sio?
Yeah.
Hebu kumbusha mafanzi pale wenye wakutambui bro.
Mi naitwa BonVee, tulipatana na wewe pale tulikuwa wakati tulikuwa family mzima, tulikuwa familia mzima. So ile harakati tulikuwa tunatembea, jo ukatupata, ukatusanitize, hata by the way kufika kumalizia.
Sikufika kumalizia ni kweli.
So kapata kwamba na wanachitiwa, kapata tuseme ni bibi ako na wanaume watatu hapo.
Ukiwemo mmoja wao juu alikuwa amesema watu ambao alikuwa na cheat nao ni wawili na wewe ni watatu sasa. Ila anasema ya kwamba ikifika pale kitandani bro, uko chini, uko low sana.
Unajua kama ningekuwa chini hatungekuwa tumepata mtoto. Kwanza the first ni kijana. Na hapo sasa mimi nikashindwa na yeye, kwani ni shida gani ako nayo? Juu unajua kwa wanakuanga na madoo ama ni sijui ni venye aliniona, najua mimi nang'ang'ana pale kutafuta doo, kustruggle venye unaweza kula.
Na mara nyingine pale alikuwa ameniambia wewe ni msanii bro. Unafanya kazi ya usanii bro. Wewe ni musician ama wewe unafanya nini?
Mi nakuanga musician, but of late venye maisha unajua ikakuwa ngumu, venye mtoto alipatikana tu tukalegeza tu kidogo, nikasema wacha tu kwanza nikale, alafu ndio nirudi usanii. Unajua usanii bro ni gharama.
Ni kweli alikuwa amesema like mtoto si wako. Mbona uliamua kutoroka na mtoto na amesema si wako?
Mtoto mwenyewe alinikubali, mtoto akasema mtoto ni wangu. Kama mtoto angekuwa ni wangu singekuwa nimemlea from day one hapo mpaka sasa mahali tumefika, anaelekea miaka 3.
Anaelekea miaka 3.
Anaelekea miaka 3.
Wewe unajua mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu kabisa.
Lakini unajua mtu ambaye anajua mtoto kama ni wake ama si wako bana ni mama mzazi, manake ndo anajua penye anatembelea pale. So anasema ya kwamba mtu mwingine alichangamka lakini hakuja akakuwekelea akasema ya kwamba mtoto ni wako.
Basi kama hivyo mimi naweza kubali, basi kama mtoto si wangu niende DNA nijue kama mtoto ni wangu ama sio wangu. Hiyo ndio msema kweli.
We, so like nikuulize bro, kuna vile ambavyo tunaweza nini? Tunaweza nifungulie wifi. Kuna vile ambavyo tunaweza taka kujua kweli kama huyu mwanadada shida yake ni gani. Na sijui kama nikimtafuta nimlete hapa sasa hivi mahali tuko, tupige story sisi tukiwa kwa pamoja hapa. Unaweza kubali ama utaki? Manake alikuwa anasema yeye kitu anataka ni mtoto wake.
Ai, unajua mimi aliniudhi kabisa kabisa kabisa. Nimwambia kama ni mbele aende mbele, mtoto tukesi bado tukiwa pale mbele. But yeye mambo yake sitaki.
Alright.
Alisema hana gedhaa na mimi. So kama mtu ana gedhaa na wewe anakuja tena lini? Si anaenda tu bado tena apate watoto wengine ama niaje laki, si ndio?
Yeah.
Aende huko, si ndio?
Baba unapenda mami? Unapenda mami? Unapenda daddy? Sasa bro, unaona mtoto anapenda watu wo? Na this is a very innocent creature, yani manake ajui kitu ambacho kinaendelea kati yako na mamae.
Watu wote.
So bro, Mamake yeye anasema ya kwamba anataka aone mtoto wake. Unaweza kubali aje angalie mtoto wake hivi alafu tuone itakuwa vipi?
Hapana, situmtaki kabisa, simtaki kabisa aone mtoto. Unajua huyo mtu aliniudhi kabisa. Kama mtu ako na wanaume watatu, si basi hao wanaume wanaweza na tena wamzalie.
So kuna imani kwamba mtoto ni wako?
Mtoto ni wangu kabisa. Mtoto ananikubali, mtoto huyu ni wangu kabisa kabisa.
Mtoto ni wako. So like napenda kurequest kitu moja bro. Unaweza kubali akuje hapa tuongee vizuri tuone kama ni hasira ilikuwa imemfanya akasema labda mtoto ni si wako, yani ni wa mwanaume mwingine. Alafu tujue itakuwa vipi.
Unaweza mwambia akuje, but kurudiana mimi na yeye inaweza kuwa ngumu sana. Kama ni kuongea tu watu wanaweza ongea, lakini but mimi mnajua mwanaume kurudisha roho yake mahali ilikuwa ni ngumu sana.
Yeah, ni ngumu.
Yeah.
So hakuna vile ambavyo unaweza taka aje hapa.
Ai, wacha tu akuje, kukuja tu wacha akuje. Atakupiga. Kwani mlikuwa mmepanga mkuja na yeye ama vipi?
Unajua nikifanya hizi vitu zangu za loyalty test bro, na hakikishanga ya kwamba jamani mambo yanaenda vizuri jinsi ambavyo ninatarajia.
Mimi
Unaelewa? So unajua nikifanya kitu niachie njiani itakuwa ni mbaya. So naomba ukuje hivi tuongee tukiwa pamoja hapa.
Lakini mtoto naye siwezi mpea.
Tujue itakuwa vipi. Hii kiti ni kubwa ama ni kidogo?
Hii kitu ni kubwa tu tunaweza kaa.
Ni kubwa. Mimi napenda kuongea kama tumesimama bro.
Okay.
Alafu ndo mambo naona kama yatakuwa vizuri tena zaidi. Hata mtoto akupendi yani, unajua yeye anaona.
Baby, hebu kuja nisalimie.
Ah ah. Ngoja kwanza.
Sasa kwani ni nini sifai kuona mtoto wangu bado?
Hakuna. Mtoto huwezi kumwona, si ulisema kuna wanaume wengine wanaweza.
Baby kuja.
Baba.
Baby kuja nisalimie mama.
Hapana, mwambie hapana.
Mami yako na sweet.
Hapana, si ndio? Usiende, sawa?
We?
Hapana.
Come hug me baby.
Hapana. Baba usiende.
Hujashika sweet.
Usiende baba, sawa?
Yaani hivyo ndio umeamua?
Siwezi kupea mtoto.
Wa?
Si ulisema uko na wanaume watatu wenye wanaweza kuzalia.
Umeamua siwezi ona mtoto wangu?
Mimi ulinidharau, uliona kama mimi siwezi. Unajua wacha nikwambie kama
Alafu kitu ya kwanza mbona huku una pick simu zangu?
sasa kwa nini
Second and ukaniblock.
Naomba ukaribie kidogo.
Mbona uliniblock kwanza?
sasa nishinde nikiongea na wewe kama uko na wanaume wengine wenye wanaweza kusimamia?
Sikuwa naanja na wewe, mimi nilikuwa naanja na mtoto.
Sasa basi kama uko na
Yaani ni aje unaweza ni block first thing?
sasa mimi naweza kublock juu mtoto mimi niko naye mikononi mwangu.
Baby kuja.
We, tusisumbuane. Kama ulikuja sisi umepata tumekuja hapa Brighton. Sijui umetoa huyu mtu wapi.
Unajua mimi nikifanya loyalty test bro, nahakikisha kwamba nimefuatilia pale, mmesikizana, alafu tutajua ni aje.
Yaani Brighton auntie imefika to an extent I can't even touch my kid.
We?
Unajua acha nikwambie.
Even if I did that, nilikuwa na mfavor. Sikuwa nafanya hivyo.
Mtoto anapenda mamake bana.
Mtoto anamdanganya tu na sweet, sitaki tu.
Nipe tu mtoto wangu nimuone.
Mwache tu akule sweet, mwache tu akule sweet.
Mwambie akupea sweet yenyewe kule.
Jamani.
Hata nikuwekea baba kule baadaye, si ndio?
We? Kwani bro mbona hutaki mamake ampe sweet?
Hapana, sitaki.
Wala usilie, mtoto ni wako, usilie.
Yaani mpaka imefika mahali siwezi hata shika mtoto wangu even if I did that.
Sitaki akampea sweet. Hapana, mimi sitaki. Sasa wale wenye ulikuwa na wao wale watatu, wacha waenda mkaongea na wao, mkapata na wao watoto.
Wa?
Mimi niliudhika sana.
Brighton ulikuwa unanipigia simu tukuje tukutane huyu akataa hata nikiona mtoto wangu.
Si ameshamuona?
Unajua?
Imagine mimi nilijitoa mpaka nikamtafuta ujue hapa hata aliingia juzi. Alihama ile place yenye nilikuwa najua hako.
Alihama ile siku.
Hata umefanya vizuri nimekutana naye juu after that hata singeona mtoto kabisa.
We?
Alihama huko akakuja kujificha huku. Hata ingekuwa sio wewe bado singemuona.
Sasa by the way, wacha kitu anafanya, kitu anafanya hivi. Yeye alisema ako na wenye wanamsimamia, ako na wanaume wenye wanamridhisha vizuri.
Sina shida na kusimamiwa, nilikuwa nasimamiwa bado nikiwa kwa nyumba yako. Chenye nataka tu ni mtoto.
Hii miaka yote tumekuwa saa hii mtoto ulikuja ukiwa na mtoto ama ulikuja ukiwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu sikatai.
Si ndio? Basi na
Na wewe uko sure mtoto ni wako, unashinda ukijifanya hapa.
kama sio wangu basi DNA wenyewe itaamua. Hiyo siku DNA, wakati DNA itaamua, mtoto ndio nitakupea.
Mimi nataka tu detach mtoto wangu even if I will never see him again.
Hapana, siwezi kupea mtoto hivyo hivyo.
Wewe unataka umshike kwa njia aina gani yani? Unataka umshike kivipi yani?
Unajua Brighton, tangu nikosane na huyu mpaka saa hii sijawahi hata shika mtoto wangu, hadi sijawahi muona vile, hata si mgo through hata pictures zake, alini block everywhere.
Mwambie mama uko sawa.
Hata provide picha yake ni yeye amemweka, yeye ameweka mtoto wake hadi sasa siwezi ona.
Huyu. We?
I'm going through a lot. I just want Mtoto wangu, yani I just want any hug to I feel that goodness.
Sasa
Unataka uagiwe bro, si ukubali mtoto.
Hapana, siwezi taka amuage. Hiyo ile wakati kesi itaisha ndio mtoto atamuhagi.
Hey, we naye nikuulize. Babe, kwani wewe mtoto ni wako?
Hadi anakuita beba, nakupenda man.
Ai ai ai, huyu mtoto ni wangu, huyu mtoto ni wangu.
Naomba usonge hivi kidogo.
Huyu mtoto uko sure ni wako?
Usije ukazuia biashara za wenyewe.
Huyu mtoto ni wangu.
Sawa. DNA itaamua.
Baba, mimi ni nani? Mimi ni nani?
Huyu ni nani baba? Huyu anaitwa aje?
Niambie nitakupea tamu. Mimi ni? Naona mpaka mtoto mwenyewe anashindwa kuongea.
We? Bro, sasa tutafanya aje story yenu wallahi?
Sasa acha hiyo sasa, ya tutaenda tutaamua. Alafu mimi siwezi kumpea mtoto hivyo hivyo. Siwezi jua kama ni nini amekuja nayo aje nao mtoto.
Nataka sikizaneni bana, nyinyi ni watu ambao mmekaa pamoja bana. Mmesema mtoto ako na miaka 3 na sijui mlioana lini. Mmekaa for long na mpenzi wako bro?
Tumekaa ni almost 5 years.
5 years.
Yeah.
Hebu ongeeni msikizane wallahi.
Tumekaa 5 years lakini wewe tu. Baba yake tumekaa 2 years. Unasikia? Baba yake tumekaa 2 years.
So do you mean like, hebu tusonge hivi msi nini? Like do you mean like huyu jamaa ako impotent hawezi zaa ama ni aje? Unajua kuna vile unasema umekaa na 5 years.
Unaona vile tulikaa hiyo muda, mi niliona baby mimba na nilikuwa naanja na mtoto. Unaona? Mi nilienda kuangalia, nilienda nje ndio nilikuangalia, yeye ndo ako na shida ama ni mimi niko na shida.
Wewe ulikuwa unataka mtoto ya kuwa na changamoto.
Yeye hakuwa anaweza kufanya aje.
Bro, unasikia vile anasema?
So
Huyo sasa sijui mambo ya anatoa wapi.
nilienda huko ndio nikaconfirm if I'm the one ama ni yeye.
Na nikukuuliza mbona basi ulikubali?
We?
Mbona basi hiyo muda yote umekuwa na mimi kwa nyumba?
Wewe unaniambia nini?
Lakini mbona
Nataka mtoto wangu.
we?
Juu ya nataka mtoto wangu.
Acha kupigana. Acha kupigana, acha kupigana. Acha kupigana.
Nataka mtoto wangu.
Acha kupigana. Hebu ngoja. Acha kupigana.
Nataka mtoto wangu.
Acha bro. Wala acha kupigana bro.
Nataka mtoto wangu.
Acha, acha.
Nani anakupigana?
Nataka mtoto wangu.
Acha kupigana bro, acha.
Unaweza nipea mtoto wangu kwanza?
Bro, acha. Acha kupigana wallahi.
Unaweza nipea mtoto wangu kwanza?
Ai ai ai. Acha kupigana.
Mtoto wangu.
Acha kupigana bro, acha. Acha, acha.
Acha kunishika.
Acha kupigana kwanza kidogo. Acha kupigana, acha.
Unajua sasa hiyo shida amefanya ni kunimwagia maji.
Baba nyamaza. Nyamaza baba. Acha.
Hiyo shida amefanya.
Hebu acha kidogo. Ai ai. Hebu acha, acha kunishika.
Unaweza nipea mtoto wangu?
Acha. Acha kidogo. We. Guys. We? Hii inakuwa ni noma jamani. Wewe, hebu tuende hivi. Kwani umekuja kuona mtoto ama umekuja kupigana walai? Hebu enda hivyo. Hebu enda. Shit. Acha hiyo dema aende bana. We? Bro.
Sasa unajua ile kitu umeleta shida maana amekuja.
He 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 he.
Sasa hapo ndio simpei mtoto.
Eh?
Sasa kitu tutafanya.
Baba nyamaza, shika. Shit. Hey. Yeah.
Baba, hebu mwambie atupee chupa hiyo. Chupa, chupa.
Pole bro maze. Pole wa?
Anakuja mpaka kutumwagia maji.
Eh?
Huyo mtu, huyo ni mnyama huyo, hatuwezi kaa na yeye. Hata ni heri tukae sisi peke yetu, si ndio baba?
Baba.
Mama ni mzuri? Mama ni mbaya? Eh? Nani mzuri? Eh? Utaki mama? Si unaona hata mtoto mwenyewe anamkataa.
Hautaki mami?
Unamtaka mama?
We?
Unaona?
This is very very serious.
Sasa si tulikwambia huyu mimi na mtoto tunakaa naye vizuri tangu ile maisha mpaka saa hii.
Eh bro maze.
Sisi tumeng'ang'ana.
Kwani hakuna vile ambavyo mnaweza solve hii story yenu mumalize vizuri?
Hapa ni kama mtu mwenyewe anakuja na kumwagia maji, kwani ameona kama ni umbwa?
Ay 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 ay. Bro, hizi panguzi imeingia kwa macho bana.
Hebu ona venye amenimwagia maji. Hebu shwari. Sasa huyo mtu mnaweza kaa na yeye? Hebu shwari nikwambie, kama ni wewe unaweza kaa na huyo mtu?
Ni ngumu bro.
Ai, siwezi. Huyo mtoto hata ni heri tutafute mahali tuende, si ndio baba? Tutaenda wapi? Tutaenda kwetu? Kwetu wapi? Naona mpaka mtoto analia, anataka kuonyesha nini kwa watoto?
What? What? Guys, this is more than serious. Namwambia jamani, guy, I didn't even expect this. Bibi yake anakuanga hivyo yani na roho ambayo ni ya kupigana.
Anakuanga na roho ya ujinga ujinga tu. Sasa unaona wale wanaume ako nao, wale wenye ameona kama wanaweza msimamia, wacha enda akae na wao.
Unaona vile watu wamejaa huku manze wanaangalia madrama bana.
Watu unajua, wacha, unajua kwanza kitu ya kwanza, mbona ameenda? Si unajua sisi unajua tulihama mahali tulikuwa. Tuliona kama hatutaki shida, wacha sisi tuhame tukuja hapa. Sasa hivyo by the hivyo ndio inakuwa. Hata kwanza ulinisaidia vizuri sana. Unajua mtoto mwenyewe ndiye hata ametuweka tu. Lakini mimi mtoto siwezi mpea. Mtoto siwezi mpea. Mtoto ni malaika. Mtoto nimekuwa naye from day one mpaka saa hii. Ndaweza mpea aje mtoto? Anakuja kumwagi kama nani?
Sienda agiane na hao wanaume.
Levin bro. Wa, nimekula makofi hapa. Mtu huyu amenipiga bana. Nafikiri mimi ndo napigana.
Si ndio baba? Mwenye atachapa baba unamfanyia aje?
Baba kuja. Kuja baba. Ah, baba umenichapa bana. Eh? Mbona ulikuwa unalia baba? Umenichapa?
Nani ametuchezea?
Kwa
Eh? Nani ametu mami?
Baba. Mami amefanya nini? Eh?
Amefanya nini mama?
Baba.
Unaona? Angalia huku. Na mama amefanya nini? Mama ni mzuri?
Ni mbaya? We.
Mama ni ai bro, sasa mimi
Bro, sasa tutafanya aje? Uko sure utaweza kukaa na mtoto mlinde bana?
ai mtoto unajua, wacha nikwambie.
Eh? Baba enda kwa dadi, wewe ni mzito.
Kitu yako ni yako.
Hmm?
Kitu yako ni yako.
Utawezana bro hii kazi yote, shughuli zote?
Ai, kutoka ile siku, si ilikuwa lini? Kutoka ilikuwa on Saturday.
We?
Ilikuwa on Saturday mpaka saa hii.
Eh.
Na bado baba, si tuko sawa? Tuko sawa, si ndio?
Bro, hebu tuende hivi, sitaki unajua umehamia hapa juzi na watu wa plot yenu wakiona mnapigana bana una
Sisi tuko sawa, sisi tuko sawa kabisa.
Hmm?
Sisi tuko sawa. Baba, si ndio?
Lakini why can't you solve this thing peacefully, like bila stress?
Hapana.
Eh?
Hapana. Unajua mwanaume arudi nyuma.
Eh?
Mwanaume kwanza ukijaribu kumuonyesha kama wewe unakuwa kichwa ngumu, haiwezekani.
Hmm. Hmm.
Bro, sisi wacha tu, unaona yeye venye amesema hivyo?
We? Hmm.
Sisi wacha tu tukule maskini wetu na huyu mtoto.
Hmm.
Unajua huwezi jua siku moja kama Mungu atatuficha. Mungu atatuinua.
Hmm.
Leo tuko chini, unajua ni venye tu kwa anaona wamejiweza.
Hmm.
Babake ni askari.
Babake ni askari. Guys, kuna kitu moja hapa hamjui walai. Nasikia buda udem ni askari. Can this be the reason as to why this lady is misbehaving this way? Unaona anapiga mwanaume bana. Unaona
Unajua hata kama babake ni askari pia sisi tunajua sheria.
eh?
Sheria sio yake, sheria ni yetu.
Lakini uko sure mtoto ni wako?
Mtoto ni wangu.
Eh?
Mtoto ni wangu na simpei.
Aliwahi kuambia like labda pale maeneo ya kitandani pale uchangamki vile anasema ama ni chocha tu?
Hawezi, ni chocha tu.
Hmm.
Unajua wakati mtu amepatikana na makosa lazima atafute excuse.
Hmm.
Kama huyu mtoto angekuwa wangu, hata huyo mjamaa angekuwa anashughulikia mtoto.
Hmm. Hmm.
Pampers mimi ndio nimekuwa nimenunua kila kitu venye mtoto anakaa, venye mtoto anakula.
Hmm.
Sasa bro nikwambie, hiyo chupa ilikuwa yake, hata hatuitaki.
Hii chupa ilikuwa yake. Utaki hii chupa tena?
Hatuitaki.
What?
Sijui ni nini ametuwekea hapo, si ndio baba? Tunataka hiyo chupa yake. Hatutaki, si ndio?
What? Hebu tuendelee kuenda hivyo bro. Sasa hii story, unajua sometimes, ladies and gentlemen, sometimes inafika inakuwa ni mambo mengine ngumu zaidi pale jamani. Unajua ukikuja kusanitize you think that umekuja kusanitize ma couples pale, lakini sasa kukielekea ndani zaidi unapata ya kwamba ni kupigana tu bana. Na unajua mimi I don't like violence. Like mimi ni msee ambaye tunapenda hizi vitu, tunaongea vizuri, tuna solve hayo mambo. Kama mwenye alikuwa na cheat tunapata solution. Ama namna gani Levin? Tunapata solution.
Unaona hata from day one mtoto amekubali tu, hata hataki, na alikuwa anabeba tu mawe.
Hmm? Na mbona huyu mtoto mbona umempea nini bro? Naona nakupenda zaidi kuliko mamake. Hmm?
Mtoto ni venye unajua damu yako ni yako.
Hmm.
Ni venye it depends na venye unalea mtoto.
Hmm.
Kama mtoto sio wangu angenikubali.
Mhm.
Si angempelekea babake.
Oe? Bro, najua nimekutoa hapa. Juu naona watu wa ploti zenu kutoka huko juu wanaangalia zaidi ya kuangalia. Unajua hii kwanza ni aibu.
Ni aibu, si unaona amenitia aibu sasa watu wanashindwa huyu amehamia hapa.
Eh? Eh?
Hata jamaliza hata wiki na ni shida ni gani? But bro mimi sina shida.
We? Hmm?
Sina shida. Mungu kama haikuwa ni wangu, Mungu atanipea wangu.
Mhm.
Na sitaki sasa mambo yake.
Hmm.
Hata siku nyingine tena usikai mniambia ati tunapatana na yeye.
Hmm.
Juu amenifanyia vibaya sana, hata ameonyesha watu wa ploti mambo ingine haifai. Si ndio baba? Mpaka unaona anasumbua mtoto mpaka mtoto analia.
Sasa like bro, unajua labda usije ukaniwekea lawama pale ama uje kunichukia kwa jambo ambalo sijajua.
Siwezi kuwekea lawama.
Mimi niliwapata pale nikauliza kama naweza wasanitize na mkakubali, sio?
Sasa hapana, siwezi kuwekea lawama.
Mm.
Juu yeye mwenyewe unajua wewe ulikuwa unapita.
Mm.
Tukapatana na wewe. Hata kwanza nilikuwa nimekataa.
Mm.
Yeye akakubali.
Mm.
So hiyo kukubali, kumbe hata kama ni Mungu alikuwa ule Mungu naombanga. By the way, mimi bro, mimi huomba sana.
Mm. Mm.
Mimi huomba Mungu siku na mchana.
Mm.
So ile harakati ya kuombaomba tukapatana na wewe.
Mm.
Mungu amecome through.
Mm. Naomba usonge hivi.
Unajua
Mm.
hakuna kitu kibaya kama unalisha ng'ombe na unakamuliwa.
Mm.
But mtoto naye niko na yeye.
Mm. Ladies and gentlemen, kuna jambo ama kuna mambo ambayo hamjapata kuyajua jamani. Nasikia yule mpenzi wake anasema ya kwamba wamedate for 5 good years Na kwa hiyo miaka 2 kuna vile ambavyo huyu jamaa alikuwa anataka, yani aone kama kuna vile ambavyo anaweza zalishwa na huyu ndugu yangu hapa kwa jina la BonVee. Ila mwanadada amesema ya kwamba BonVee alikuwa anachelewa sana, akashuka ya kwamba labda hayuko vizuri, yani ako impotent, akaamua kuchangamka pale nje, na baada ya kuchangamka alishika mimba. Lakini ukiangalia huu mtoto na BonVee, they look alike, wanafanana zaidi ya kufanana, eh?
Yeah.
Wanafanana sana sana. Yani mimi nikiangalia hivi without hiyo DNA naona kwamba mtoto ni wako, mnafanana zaidi ya kufanana. So ladies and gentlemen, sijui maoni yenu ni yapi pale, sijui ni yapi. Mnaweza keep on commenting pale tuone kama itakuwa vipi. Meanwhile, huyu jamaa usimuone hivi, ni musician. Amejaribu kufanya mambo ya usanii pale, ni ile yani hajainuka jamani. Na mpenzi wake ni kama sasa amemdharau, labda wametumia pesa zingine pale awe msanii, yeye ana expect awe kama akina 69, eh?
Yeah.
Anataka awe kama 69 kwa muda ambao ni mfupi zaidi. So guys, kama mnaweza kuwa na support yenu jamani, fikeni pale kwa BonVee, subscribe kwa channel yake, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Bro, unaitwaje pale YouTube?
Naitwa BonVee.
Unaitwa BonVee.
BonVee ni BONVEE.
BonVee. Nikiweka video yangu pale nitaweka comment, nitaweka link yake pale kwa comment section, nitakuwa nimepin pale ikiwa ya kwanza. Jamani, subscribe, support huyu jamaa. Mimi tukiendelea kumfanyia hii follow up tujue mambo yatakuwa vipi. So bro, labda mpenzi wako anaweza enda kuangalia hii video ambayo amekufanyia mambo mabaya, amekupiga. Unaona nimepigwa, nimeshuka shati, kijana wako amenifikia kofi, lakini najua huyu ni kijana ambaye atakuja kujituma kulinda familia yake pale. So bro, ningependa kuuliza hivi, are you willing kupeana mtoto wako kwa huyo madhe ama mamake, ama mambo yatakuwa vipi pale?
Aya, siwezi peana mtoto. Au siwezi peana. Huyu mtoto mwenyewe pia nikimwangalia hivi pia yeye mwenyewe ni msanii. Hata anaitwa jina ya usanii.
Anaitwa Lucky Dube.
Anaitwa Lucky Dube. So mtoto pia ananipenda sana. Ananipenda sana, ananiambia baba si nini, hakuna mtu mwenye anaweza chunga huyu mtoto venye anaweza mchunga. So haina haja, wacha nikae na yeye.
Unafikiria ni kwa nini mtoto anakupenda zaidi kuliko mamake? Unajua naona watoto wachanga kama hawa mostly wanapenda wazazi wao wa kike, yani mzazi wa kike, yani mama mzazi kuliko wanaume. Na it's very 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 yani ironical, like huyu mtoto anakupenda kuliko mamake. Hebu nielezee, labda kuna mama ambaye umemfanyia pale na hatujui, ama naje Levyne?
Wanasema damu ni mzito kuliko maji. So huyu mtoto imagine mimi tangu tu ni azaliwe tu, tumekaa tu na yeye, tumekuwa tukifanya hata tuna, by the hata sometimes huwa tulikuwa tunalala njaa. So mtoto amezoea maisha, mtoto amezoea kama ile time niko nayo nawanunulia, kama sina namwambia baba sina, na mtoto anakubali. So nilimlea hivyo, nikamweka weka hivyo tu, hata kama namchapanga, lakini but hajai nikataa.
Lakini mtoto naona ni wa afya nzuri pale. Umesema mnalala njaa, naona mtoto ako wa afya nzuri bana.
Wai bro, acha nikwambie maisha.
Ama wewe ndo unalala njaa lakini mtoto unahakikisha ya kwamba amekula pale vizuri.
Hapana, mtoto kama hakuna tunalala njaa zote. Unajua bro, acha nikwambie. Uwezi kama una uwezi jiua. Kama una unakuja naambia mtoto sina.
Ungependa kumwambia ujumbe upi pale labda akiangalia hii video?
Na nani?
Huyo mpenzi wako huyo.
Namwambia wewe sasa mahali popote penye uko na unawatch video, please dada nakwambia hivi.
Unamwita dada.
Juu sahii ako na wanaume wawili sahii so far wamebaki wawili. Hao wanaume wawili wanaweza by the way wanaweza kamlea. Anaweza pata watoto, anaweza mmoja atamzalia na mwingine amzalie. So mimi namwambia move on with your life. Sisi tuachane na Lucky. Sisi siku moja tu kama ni kupatana kwa street, tutapatana kwa street na tusalimiane na hiyo iishe.
Iishe. Wewe una chuki.
Mimi sina chuki.
Ladies and gentlemen, jamani nawaambia mambo ni magumu hapa kwa streets. Streets ni chafu. Unazaliwa mtoto au unamlea unafikiria ya kwamba mtoto ni wako. Pale ukienda kusanitiziwa wakati umepatana na The PL mwenyewe ama LevyneTV, mambo yanaumana pale, unakuja kugundua ya kwamba umekuwa ukilinda mtoto wa mwenyewe. Lakini huyu jamaa anasema ya kwamba damu ni mzito kuliko maji, yeye anayo imani ya kwamba huyo mtoto ni wake. Lakini ukiangalia mtoto bana, wanafanana zaidi na babake hapa. So anyway guys, acha nataka niachie hii kitu hapa, sijui nitafute huyu damu. Sitaki akae judgmental. Nataka nimtafute nimfikie pale, nipige story naye kidogo pale nisikie kama itakuwa vipi. Anyway, keep on subscribing at BrightonTheePL LevyneTV, alafu mambo atakuwa ni fresh zaidi. Umesikia jamani, msanii hata kama ametupwa, amekanyagiliwa pale, amepuziliwa mbali kwamba hapendwi na game ya kitandani pale ako chini, subscribe to his channel, anajulikana kama BonVee, alafu mambo atakuwa ni fresh zaidi. Much love from Brighton's family.